Asante mtazamaji wangu, tumefika kipindi kingine ambacho nilikuambia ya kwamba nataka kuwaletea ujumbe ambao unatuonyesha vile itakavyotendeka wakati kanisa litakaponyakuliwa. Na sasa nataka nisome neno katika Ufunuo 4 ambapo Biblia inasema ya kwamba tusome katika Ufunuo 4. Sikia vile neno la Bwana linavyosema, kwa sababu kanisa litanyakuliwa. Na kanisa likinyakuliwa ni wale watu wote ambao wameokoka, hao ndio wanaoitwa kanisa, watanyakuliwa. Na tutajifunza wananyakuliwa waende wapi. Biblia katika Ufunuo Ufunuo 4 aya yake ya kwanza, Biblia inasema hivi: After this I looked, and there before me was a door standing open in heaven, and the voice I had first heard speaking to me like a trumpet said, Come up here, and I will show you what must take place after this. Biblia inasema ijapokuwa huyu ni Yohana aliyekuwa akinenewa hii, lakini unaposikia come, kuja hapa juu, hii inadhihirisha ya kwamba kuna uwezekano na uko uwezekano ya kwamba kuna wakati kanisa litaambiwa juu hapa juu, na wale wote ambao wameokoka watapaa, wataenda mbingu, wataenda juu kule angani ili wawe pamoja na Kristo Yesu. Kwa hivyo kunyakuliwa kuko, na wale ambao watakaonyakuliwa kama vile nimewaambia ni wale tu ambao majina yao yameandikika katika kitabu cha uzima. Wakati mmoja Yesu alipokuwa akihubiri hapa duniani, aliwatuma wanafunzi wake waende wakahubiri katika kijiji kilichokuwa karibu. Na walipoingia kule wakahubiri wawili wawili, wakamrudia Yesu. Na walipomrudia Yesu walikuwa na furaha tele kwa sababu walikuwa wamewaombea wagonjwa na wakapona, wakafukuza mapepo, mapepo yakatoweka. Waliporudi kwa Yesu walikuwa na furaha kubwa. Wakamwambia Yesu, kama vile ulivyotuambia twende tukafanye, hivyo ndivyo tumefanya. Tumewahubiria watu na wagonjwa wamepona, viwete wametembea, wagonjwa na mapepo yametoweka. Wakafurahi sana. Unajua Yesu alisema nini? Nimeona shetani amepita kama umeme. Na msifurahi kwa sababu mapepo yanaondoka, msifurahi kwa sababu watu wanapokea uponyaji, bali mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikika katika kitabu cha uzima. Kwa sababu yeyote ambaye ameandikwa katika kitabu cha uzima hatabaki duniani. Tarumbeta ya Bwana itakapolia atanyakuliwa aende akaishi pamoja na Bwana Yesu. Kwa hivyo Biblia inasema hivi katika Mathayo 24 aya yake 36, Biblia inasema hivi, hakuna mtu anayejua siku hiyo. Watu wengi, manabii wa uongo, kama vile tumeona zamani zetu ni za mwisho, manabii wa uongo wamekuwa wakisema dunia itaisha Jumatatu, dunia itaisha mwezi wa 7, dunia itaisha. Watu wamekuwa na makadirio yao, lakini haya ni mambo ambayo hayafai, kwa sababu Biblia inasema katika Mathayo hiyo nimekuambia 24 aya yake 36 ya kwamba hakuna mtu ajuaye siku ya kunyakuliwa kwa kanisa, hakuna hata mmoja. Na Biblia inasema yeye atakuja kama mwizi. Kufumba na kufumbua jicho, kanisa litakuwa tayari limenyakuliwa. Kufumba na kufumbua jicho, kanisa liwe. Biblia inasema hivi, wawili watakuwa pamoja, mmoja anyakuliwe, mwingine atabaki. Wengine watakuwa kwenye nyumba juu, mmoja anyakuliwe na mwingine atabaki. Wengine watakuwa barabarani, mmoja anyakuliwe, mwingine anabaki. Na hii inanistua hata sana. Huwa ninafikiria kuhusu vile kama sasa hapa Kenya kuna mahali panaitwa Kinongi. Basi limejaa watu 70 na wameteremka pale kwenye mteremko huu ambao ni kali na mkubwa sana. Na hapo dereva awe ameokoka, kufumba na kufumbua jicho, kanisa liwe limenyakuliwa.
Dereva wa basi lile anyakuliwe. Kutakuwa na vifo kutakuwa na vifo vingi na mambo, dunia yote itakuwa imechanganyikiwa. Ndege iko angani. Hata majusi nimesikia, japokuwa sikai Amerika, bali nimesikia ya kwamba wanaajiri watu marubani watatu. Mmoja ni Mkristo, mwingine ni Muislamu na mwingine ni kafiri. Yaani yeye hajaokoka, hana dini, ni mkosa dini. Na sasa wanasema hivi, kama kanisa likinyakuliwa, kama vile tunavyosikia waokofu wakisema, iwe huyu Mkristo ataenda, ndege na Waamerika hawataangamia kwa sababu kutakuwa na Muislamu. Na kama Muislamu pia atachukuliwa katika siku hii, basi tutabaki na huyu ambaye hana dini ili achukue ushukani wa ndege hii. Mimi huwa ninafikiria kutakuwa na vifo, kutakuwa na shinda duniani kote. Hakuna ajuaye siku. Mke na mume watakuwa kitanda kimoja, na mke atanyakuliwa, kwa sababu wakati tutakaponyakuliwa tutabadilishwa miili hii, na tukishabadilishwa miili hii sisi tutapata miili mingine, hatutajali mabati, tutapita tu. Hatutajali nyumba ambazo zimekorogewa, hapana, tutapita tu, tutakuwa na miili nyingine tukamlaki Bwana Yesu kule mawinguni. Kwa hivyo kanisa litanyakuliwa, na hapa watu wengi watalia, wale ambao labda walikuwa Wakristo wamefifia, na sasa kanisa ndilo hilo limeenda. Sasa watazunguka huku na kule wakitafuta ni nini tutafanya ili tuweze kuwafikia wale wengine ambao wameenda. Hapo baadaye nitawafundisha kidogo wakati wa miaka 7 hapa duniani na miaka 7 kule mbinguni. Nitawajulisha hatima ya watu kama wale. Lakini kwa sasa Biblia inasema nini katika Mathayo 24 aya yake 37? Biblia inasema hivi, itakuwa kama wakati wa Noa. Wakati wa Noa watu walikuwa wanaoa, walikuwa wanaolewa, watu walikuwa wanauza, wanaenda sokoni, wanarudi nyumbani, shughuli za kawaida, madereva wanarudi, wanaenda kwa zamu zao za kazi, mapolisi walikuwa wanafanya kazi yao. Lakini Noa akawahubiria, akawaambia watu, njooni tukajenge sabina, kwa sababu kuna mvua kubwa ambayo itakuja duniani. Na mvua hii ikisha kuja, watu wengi watakufa ambao hawatakuwa ndani ya sabina. Wengi wakamchekelea mzee, lakini wengine wakakubali. Wanathiolojia wanasema hivi, kwa sababu haijaandikika hapa katika Biblia, kuna wengi waliokuja wakashikamana na Noa na wakaanza kujenga sabina, wakajenga miaka ikafika 20, miaka ikafika 30, mvua hainyeshi, miaka ikafika 70, mvua hainyeshi. Watu wakawa na shaka, kama vile hata leo watu wanashaka maneno haya ambao huwa tunayanena kila siku. Wengine wanashaka, wanashindwa, itakuwaje basi kanisa linachukuliwe? Na tulisikia maneno haya tangu tulipokuwa wadogo. Nikuambie hivi, ni kama wakati wa Noa. Watu huwa wasomaji wananena, wanathiolojia wanasema hivi, wanasema kuna wale walikuwa wamepeleka bao zao kwenye sabina, wengine wakaanza kwenda kuchukua, kasema wewe mzee unatudanganya. Wakaanza kuzichukua wakirudisha manyumbani, lakini Noa hakuchoka, akachukua zile, akatafuta zingine akarudisha, wakatoa akarudisha, akatafuta zingine akazirudisha. Wanathiolojia wanasema nini? Wanasema ya kwamba hawa watu wakaanza kuwa na madharau, kwa sababu sasa wanaona hii ni mambo ambayo si ya kweli, wakawa na madharau. Na niwaambie hivi watazamaji wangu, Mungu hataki watu wa madharau. Ukimuonyesha madharau, anajua kufanya mtu madharau hata zaidi. Kwa hivyo usionyeshe Mungu madharau. Wengine wakakuja kwenye sabina, na unajua walifanya nini? Walileta kinyesi zao badala ya kwenda vyoo vyao nyumbani kule vijijini. Ati inasemekana walikuwa wanakuja kwenye sabina, wanaleta madharau, na kukawa na harufu mbaya, watu wameleta kinyesi kimejaa kwenye sabina. Na Mungu naye ni nani? Akajua nanyi hamnijui. Kukaja upele, Na nimekuambia usiende ukasome kwa Biblia, ni wanathiolojia wanavyosema na ile historia ya kule Uisraeli. Sasa Mungu akaleta upele, watu wakawa na upele vijijini. Sijui mmoja alikuwa kufikiria kwangu, akaenda kule kama kawaida kupeleka kinyesi chake, akaanguka na hapa mahali paliguswa palikuwa na upele pakapona. Alikimbia kijijini kusema dawa iko wapi? Dawa iko kwenye Sabina. Watu waliondoka, Sabina ilifagiliwa mpaka mwisho mwisho wakaioza, wakaiosha, wakijitibu, ikawa nzuri tena. Itakuwa ni kama wakati wa Noa, watu na msaha wao, watu na fitina zao, watu. Lakini Biblia inasema hata kuwe hivyo, bado Bwana Yesu atarudi, atarudi kuichukua kanisa. Walio watakatifu tuendelee kuwa watakatifu kama vile Biblia inavyosema katika Ufunuo, na walio ambao mabaya ambao wanadhurumu, Biblia inasema endeleeni tu, bali Bwana Yesu yu mlangoni kuja kumlipa mtu kulingana na matendo yake.